Somoe, nishatekeleza agizo lako. Nimemuua dadako Samira. Kama utojali, naomba uchukue kila kitu chako tutoroke hapa kijijini. Nishaharibu Somoe huko, muda wote nakamatwa. Naomba tutoroke hapa kijijini, twende mbali huko, hata ikiwezekana twende mjini kabisa.
Kai, yaani umemuua dadangu Samira kwa sababu yangu?
Somoe, wewe si ndiye uliniagiza nimuue dadako? Eh? Umeniambia nimuue mke wangu Samira ili mimi na wewe tuishi kwa amani na furaha. Nimetekeleza agizo lako Somoe, na nimefanya yote hayo kwa ajili ya mapenzi yangu kwako Somoe, na si kingine. Sijawahi kutarajia kwenye maisha yangu kuwa ningekuja kumuua binadamu wenzangu kisa mwanamke. Na sio tu binadamu wenzangu, nimemuua mke wangu kipenzi Somoe. Sasa sielewi unamaanisha nini kwa kusema hivi.
Kai, kama umeweza kumuua dadangu kwa sababu yangu mimi, basi hata huko mbeleni tunapoenda atatokea mwanamke mwingine atakulaghai na utaweza ukaniua mimi kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo umefeli mtihani wangu wa mapenzi.
Za saa hizi.
Nisamehe. Nisamehe. Mimi ndo mkosefu, naomba unisamehe. Ulikuwa ni upumbavu wako tu, nilipitiwa na shetani, sikukusudia. Naomba unisamehe.
Yaani mimi nikusamehe?
Ndio nimekukosea mimi, naomba unisamehe. Mimi ndo mkosefu. Nipo chini ya miguu yako.
Hivi unamuelewa huyu?
Namuelewa nini jinsi alivyo hapa?
Naomba unisamehe, usinifanye chochote kile. Nimekosea mimi. Niwie radhi. Mama!
Shogangu, hivi mwanaume unamuelewa kweli? Maana imekuwa sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Kila akikuona wewe lazima akukimbie.
Sasa na wewe unataka kunishtumu nini? Eh? Ihali unajua kabisa tuko wote hapa na kila muda tunapokutana na yeye huwaga nipo na wewe. Mimi mwenyewe sijui kwa nini huwa akiniona ananiogopa na kunikimbia.
Shogangu, au ni jini? Maana sasa hivi nishaanza kuogopa hadi mwenyewe.
Huko tulikofikia sawa ni ujinga. Mimi ningekuwa jini tungekuwa pamoja.
Alikwambia jini anataja jina lake nani? Eh? Maana sio kwa hii hali. Yaani nimeanza kukuogopa tena sio mara sio kidogo.
Ndugu yangu, hata mimi naumiza kichwa. Lakini ukaka si mgeni hapa kijijini.
Ndio ni mgeni.
Sasa ndo nashindwa kuelewa kwa nini huwa akiniona mimi ananikimbia na kuniogopa.
Sasa hapa tunafanyaje?
Lakini sio tabu. Mimi nitachunguza na nitahakikisha nitajua huyu kaka katoka wapi na ana shida gani. Na kwa nini akiniona mimi ananikimbia.
Umeongea kitu cha maana sana. Tena iwe haraka, maana sio kwa ile inayotokea.
Isiwe tabu, niachie kazi mimi, tuondoke. Tuondoke.
Twende.
Habari.
Naomba unisamehe. Eh? Kwani umekuja kuchukua uhai wangu? Eh? Naomba usinidhuru. Chukua hata nyumba yangu na vitu vyote, ila mimi usinidhuru. Naomba unisamehe. Nisamehe na kuomba.
Yaani hapo ndo unapozidi kunichanganya. Unakazana nikusamehe. Mimi nishawahi kufanyia kitu kibaya?
Mimi ndo nimekukosea wewe. Na kila mara nimekuwa nikikuomba msamaha ila unisamehi. Ila awamu hii naomba unisamehe. Nimekiri makosa yangu yote. Naomba unionee huruma. Nakuomba.
Hivi kwani mimi nikoje? Bwana sielewi. Tukikutana barabarani unaniogopa na kukimbia. Sielewi chochote, sijui chochote. Samahani. Unaweza ukaniambia una shida gani? Unanipa kazi ngumu ya kwanza kufikiria mkaka nimemkosea kitu gani? Kila anaponiona ni kuniogopa na kunikimbia. Ushawahi kuniona sehemu labda? Au unaijua familia yangu labda? Unanichanganya kaka. Naomba uniambie.
Hii nilipanga iwe siri ya maisha yangu yote.
Na sikupanga kumwambia mtu yoyote kuhusu hii siri. Kabla sijakwambia, naomba unihakikishie kitu, kuwa hutomwambia mtu yoyote kuhusu hii siri. Nakuomba sana.
Mimi nina moyo wa kuhifadhi na kuhakikishia hutosikia popote na hutomsikia mtu yoyote nikimwambia. Niambie, usijali. Kwani mimi uniamini?
Naomba pia unihakikishie kitu, kuwa huyu mtu unayemfikiria sio wewe kweli.
Ya, na uhakika 100% sio mimi.
Hakika umefanana naye vile vile. Mke wangu, shida nini? Mbona umekaa hapa nje peke yako, mawazo, simanzi? Tatizo nini mke wangu?
Hamna mume wangu. Nafikiria tu maisha tunayoishi hapa. Hata sielewi tunaishi hivi mpaka lini. Au mwenzangu wewe unafurahi tu tunavyoishi sisi bila mtoto?
Mke wangu, najua furaha ya ndoa ni kupata mtoto, ila hakuna jinsi wakati huu. Mungu ana mipango yake na anapanga kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo inatupaswa kuwa wavumilivu kipindi hichi. Mimi na imani itafika wakati sahihi, Mungu atatubariki kupata mtoto.
Kama kusali, mbona tunasali sana? Mbona hajasikia kilio chetu na si atupe mtoto?
Mke wangu, kama nilivyokuambia, inabidi tuvumilie. Na kwenye kipindi hichi kigumu inabidi tuwe wamoja, tuzidishe maombi. Mimi naamini Mungu atasikia kilio chetu. Maana tukishirikiana kwa pamoja, tukiomba sana, tutaishinda hii vita kwa pamoja. Na majibu tutayaona. Mungu atatubariki mtoto, mke wangu. Usiwaze.
Hivi unahisi kwamba wanakijiji mimi wananichukuliaje? Eh? Familia yako mimi inanionaje?
Mke wangu, usiseme hivyo. Hapo utakuwa umemkufuru Mungu. Kwani wangapi mpaka leo hii wapo kwenye ndoa na hawana mtoto? Sisi ni nani tusiwe wavumilivu? Mke wangu, waliosema subira yavuta heri hawajakosea. Mimi naamini tuwe na subira na majibu tutayaona. Tusikae chini tukalalamika tukamkufuru Mungu. Hiyo sio sahihi mke wangu. Mimi naamini hii shida ipo kwa watu wengi tu, sio sisi. Kwa hiyo tuendelee kuzidisha maombi.
Sawa mume wangu, sijali.
Haya basi, mimi naomba nikuache. Naelekea shambani huko, kuna ile miogo naenda kuilima lima. Si unajua ndo kipindi chake hichi.
Lile shamba la huko mume wangu nilikwambia using'oe miogo. Kwa hiyo usije ukaja hapa na mzigo wa muogo, mimi sitaki. Ile miogo iache kwanza.
Ah, mke wangu, si unajua mimi ninapopenda miogo tena. Ndio chakula changu pendo.
Leo kuna chakula chako special nataka nikupikie.
Ah. Ah, sawa. Mimi sikupingi.
Haya mume wangu.
Ah, mimi nakuacha.
Au twende wote?
Amna, eka upumzike. Kazi ya wanaume.
Mimi hata nikisimama tu hivi nikakaa sina kuangalia na.
Ama mke wangu usijali.
Basi.
Wewe nisubiri tu, mimi nitarudi, sichelewi.
Aya, mimi.
Hata hagi basi na wewe.
Na wewe nenda shamba.
Eh.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.